Waligani mpenzi mtazamaji wa Undugu TV asubuhi ya leo, ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza na kutubariki na siku mpya kwetu, wiki mpya kwetu, ambapo ninaamini ya kwamba ni wiki ambalo litakuwa ni la baraka kwetu. Pia ni maombi yangu ya kwamba tuendelee na kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikiamini umemshukuru ni kwa sababu wiki ambayo iliweza na kupita ilikuwa ni wiki ya shughuli mingi, kurudisha watoto shuleni. Naamini ya kwamba kile ambacho ulikuwa unahitaji ni kwa sababu ya mtoto wako. Maana tuliweza na kuomba Mungu akaweza na kukubariki nazo. Mungu aliweza na kukutimizia na akaweza kukubariki na vyote ambavyo ulikuwa unahitaji ni kwa sababu ya mtoto wako. Pia hii wiki ambayo tumeweza na kuiona kwa asubuhi ya leo ni wiki ambayo wengi wako na watoto ambao watakuwa wanaingia katika secondary school, watakuwa na join form 1. Ninawatakia wakati mwema pia, nikiomba Mwenyezi Mungu ili akaweze na kuwaongoza. Kile ambacho umebakisha ni kwa sababu ya mtoto wako. Kwa safari zote ambazo mtakuwa mnasafiri, Mungu aone neema yake na Mungu akaweze na kuwaongoza katika kila hali. Ni asubuhi ingine njema ambapo ninakujulisha kwamba kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, yule ambaye atakuwa anatunyunyizia hizo baraka kila asubuhi kupitia runinga ya Undugu ni pastor ambaye anajulikana kama Pastor Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kwaeka Mukaa. Karibu sana Pastor katika hiki kipindi ili ukaweze na kutubariki pia. Nawe mtazamaji wangu, karibu.
Mtazamaji, leo ni asubuhi ambayo Mungu ametubarikia. Ninaamini na ni tumaini langu ya kwamba ungali umzima wa afya. Ndugu mtazamaji, ningependa asubuhi ya leo tuweze kubarikiwa na neno la Mungu ambalo litatufundisha mengi na ambalo litatutia nguvu katika maisha tuliyo nayo. Na kabla sijaendelea, ningependa tukaweze kuomba pamoja. Tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu uishiaye milele, tuna kila sababu ya kushukuru na kuinua jina lako. Ni kwa sababu upendo wako ni mwingi kwetu usio na kifani. Umetuongoza na ukatupa uhai siku ya leo, tukijua ya kwamba una mpango mzuri juu ya maisha yetu. Wakati huu tunapoendelea na kujifundisha neno la Mungu, ninaomba ukaweze kuongoza roho zetu kupitia kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Mtujalie neema, utusaidie sisi sote, wabariki watazamaji wote, ili mwisho tuwe na neno la kusema asante kwa neno lako. Tunaomba tukiamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu. Amina. Mtazamaji, ningependa tuweze kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mithali, mlango ni ule wa 18 na mstari huo wa 21. Neno la Mungu linasema, uzima na kifo utawaliwa kwa ulimi, na wale wenye kuupenda ulimi watakula matunda lake, ama watakula tunda lake. Mtazamaji, ningependa tukaweze kujifunza neno la Mungu, na kichwa chetu kitakuwa kama itakavyokuelekeza. The power of spoken word. Power of the spoken word, ama kwa Kiswahili nguvu ya maneno tunayoyasema. Mtazamaji, shaelewa ya kwamba maneno yana nguvu zake. Maneno tunayoyatamka, Maneno tunayoongea kila wakati yana nguvu, yanaweza yakatendeka kulingana na jinsi tunavyoyatamka. Ningependa ukaweze kukumbuka ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26, Mungu mwenyewe alipokuwa anatekeleza kazi ya uumbaji alitumia maneno, na yale maneno yakaweza kutekeleza kazi zake. Wakati alipokuwa anaumba, tunasoma ya kwamba alisema, na iwe mbingu na ikawa, na iwe nchi na ikawa. Mtazamaji, ningependa ukajue ya kwamba tunafaa na tunajulishwa ya kwamba wakati tunaamka asubuhi, wakati tunaendelea kuishi katika maisha yetu, ni lazima tuyachunge na tuyapime maneno ambayo tunayaongea na tunayazungumzia kila wakati. Maneno hayo tukiyaamini ya kwamba yatatenda kazi katika maisha yetu. Wakati unapoamka, unapoanza siku, jaribu mwenzangu kuzungumza maneno yatakayoleta baraka katika maisha yako. Zungumza maneno mazuri kwa familia yako. Waelekezee maneno watoto wako yaliyo na baraka, kwa sababu hayo maneno yana uhai, yanaweza yakatenda kazi ndani ya maisha ya wanadamu. Tunajua na vile tumejifunza, Mungu alisema kwa neno na hilo neno likatimia. Mtazamaji, sijui kama unajua ya kwamba kama ni jambo unalolitaka maishani mwako, ukilitaja na ukilitaja kwa uzuri, litaweza kutokea na litaweza kuleta baraka maishani mwako. Ningependa uamini kwamba maneno tunayoyazungumza, kama unajihisi wewe ni mgonjwa na pengine uanze kusema mimi ugonjwa wangu, huo ni mfano tu. Ugonjwa si wa mwanadamu, ni mambo ambayo shetani hutumia ujanja na kutuletea magonjwa na mambo mabaya. Kwa hivyo kana useme sio ugonjwa wangu, useme mimi ni mzima wa afya, mimi ni mshindi, mimi ni mbarikiwa. Hayo maneno yatakufuata na yatatimia kulingana na jinsi ulivyoyatamka. Ndugu mtazamaji, mara nyingi huwa tunazungumzia mambo mengi, lakini hatujui ya kwamba tunayoyatamka yanayotoka kwenye vinywa vyetu yana madhara ama yanabariki. Ndugu mtazamaji, ningependa uweze kujua ya kwamba kila wakati unapoanza siku, kila wakati unapoanza kazi, kila wakati unapoanza shughuli za kila siku, jaribu uwezalo kutamka maneno mazuri. Jitamkie wewe mwenyewe, tamkia mwenzako, barikisha kwa maneno na uamini ya kwamba jinsi ulivyosema mambo hayo yatakuja kwako na yatatendeka kulingana na vile wewe mwenyewe umeyatamka. Ningependa kukupa mfano. Kisoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango huo wa 8 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 10. Ni wakati Yesu alipokwenda Kapernaumi, na akiwa kule jemedari akamjia. Jemedari ambaye mtumishi wake alikuwa na maumivu nyumbani, na alipomkaribia Yesu, na kwa sababu jemedari alijua na aliamini nguvu zilizoko kwenye maneno, akaja mbele za Yesu na akamwelezea shida zake.
Kwamba jemedari ana mtumishi na mtumishi wake yu mgonjwa, na akamwelezea yote na mahitaji yake. Na jemedari Yesu akamjibu, nitatafuta nafasi na nitafika nyumbani kwako. Jambo la kushangaza ni kwamba jemedari huyu akida hakutaka hata kamwe Yesu amtembelee nyumbani kwake. Aliamini nguvu zilizoko ndani ya maneno, na kwa sababu aliamini, alimwambia Yesu, hakuna haja, haistahili kuja kwangu nyumbani, ila tu mimi ninaamini ukitamka tu jambo, ukitamka neno kuhusu huyo mfanyikazi wangu, najua atapona. Na ni kwa kweli Yesu akamtazama na kweli akamuona, akamwambia na akamsemea maneno yaliyo mazuri ya uponyaji. Na wakati aliposema mambo mazuri ya uponyaji kwa huyo mfanyikazi wa jemedari, bila shaka aliweza kupona. Ndugu mtazamaji, ebu angalia mambo yalivyo. Ningependa kukuambia ya kwamba kunaye mmoja katika nchi ya Marekani aliyetaka kufanikisha na kujua ya kwamba ama kuhakikisha yale ambayo tumezungumzia leo kuhusu ugumu ama uzito unaotolewa na maneno. Jina lake aliitwa Robert Scott wa Marekani. Aliweza kufanya utafiti. Utafiti huo aliufanya tarehe 2 mwezi wa pili 1205. Akatafuta maneno tunayoyazungumza, madhara yake na uzuri wake. Na alipokuwa anafanya utafiti huko Mexico na Chicago, akachukua wanarika ambao ni wa miaka 20 hadi 28 na wale wazee. Lakini aliweza kujua ya kwamba yale maneno ambayo tunayazungumza ama yale maneno aliyoyapata, mara nyingi watu huzungumza maneno hasi, yaani maneno yasiyo ya kubariki. Na hiyo akaona ni kama 50 50. Akapata 50% ni ya maneno ambayo yalitoka yasiyo maneno mazuri, maneno hasi. Akapata tu 30% ni maneno ambayo tunayaita chachu. Maneno haya ni maneno ambayo ni mazuri. Alafu 20% akapata ya kwamba ni maneno yasiyo hasi, maneno yasiyo chanyu. Kwa hivyo ndugu msikilizaji, hebu jipime kwa siku, ni mangapi ambayo unayatamka maneno mazuri ama ni mabaya ama ni maneno yasiyo na mwelekeo. Leo ninakuhimiza ndugu mwenzangu mtazamaji, kila wakati jaribu uwezalo kuyatamka maneno mazuri juu ya maisha yako, juu ya watoto wako na juu ya wenzako, kwa sababu yale unayoyatamka yatakurudia wewe mwenyewe. Hebu angalia Mordekai aliyafanya na kuyakusudia mabaya kwa mwenzake, lakini mwishowe yaliweza kurudi katika maisha yake. Napomalizia, jitie nguvu, jaribu kuongea mazuri, nena mazuri kwa maisha yako, nena mazuri kwa watoto wako, nena mazuri kwa familia yako. Kama ni sisi wachungaji, tuongee maneno mazuri kwa kanisa, kwa waumini, ili baraka zikaweze kuturudia. Mtazamaji, maneno kama haya, ujue ulimi una madhara yake, na jinsi tulivyosoma, kuna mauti na kuna uzima, kuna baraka na kuna laana. Kwa hivyo ni chaguo lako. Tafuta maneno mazuri ambayo utayatumia kuanzia leo, kuwaelekezea wenzako, kuelekezea familia yako, katika maisha yako na.
Na utaweza kupata baraka. Na Bwana atubariki na atusaidie tunapoendelea na kutafakari na kuendelea na kulitafakari neno la Mungu. Ninasema ya kwamba endelea kuongea mambo mazuri. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, neno ambalo limetutia nguvu, neno ambalo ni la uzima. Tumejua na tumejifunza ya kwamba kwa sababu ulituumba kwa mfano wako, na wewe ulitumia maneno katika uumbaji, pia na sisi kwa sababu tunafanana na wewe, yale maneno tunayoyatamka yanaweza kuleta madhara ama yanaweza kuongezea uumbaji mzuri katika maisha yetu. Tujalie tuweze kujua, ili kila wakati utusaidie tuweze kujitamkia maneno mazuri, kutamkia familia zetu, marafiki zetu na wote. Mungu Baba, tusaidie na wacha neno lako likaweze kutamalaki katika mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina.
Nguvu ya maneno tunayoongea, yale maneno, yale matamshi ambayo yanatoka katika vinywa vyetu yana nguvu tele. Yale maneno ambayo tunatamka kupitia ulimi wetu yana nguvu tele. Kumbuka ya kwamba tumeweza na kufundishwa na kujua ya kwamba pia Mwenyezi Mungu aliweza kutumia maneno ama neno kutamka ili kuumba. Mtazamaji wangu, kumbuka kutumia kinywa chako vizuri, maana yale maneno ambayo unajitamkia, yale majina ambayo unajiita, yale maneno ambayo unatamkia watoto wako, unatamkia mke wako, unatamkia bwana wako ama mzee wako, maneno yako na nguvu tele. Angalia kwamba na ujue ya kwamba maneno ubariki, kinywa ubariki, kinywa tu ulaani. Ni maneno gani ambayo unajiita? Ni majina gani unajiita? Ni maneno gani ambayo unatamkia wale wengine? Maana kwa kutamka hilo neno tu unaweza hata na kujilaani. Kuna wengi ambao mnatamka mambo, mnaita hata watoto majina mengi, mnawatamkia kama mmeweza na kukasirika, unaongea maneno mengi juu hata na familia, kwa familia yako. Hayo maneno yanaweza kufanya kazi siku za baadaye, hata juu ya maisha ya watoto wako. Angalia na ujiangalie na ujichunguze, ni maneno ya aina gani ambayo huwa unatamkia watoto wako. Tuseme ya kwamba hivi watoto walikuwa wanarudi shuleni hilo juma ambalo liliweza na kupita. Wengine sasa tumesema ya kwamba wataendelea na kuingia shuleni. Ni neno gani umetamkia mtoto wako? Ama unaanza kumtamkia maneno, yani wewe ninakujua vizuri, enda ukalete ile tabia yako, enda huko, umekuwa na tabia kama ya mbwa, umekuwa na tabia kama ya ng'ombe. Na huyo mtoto akianza kuwa na tabia zingine, unaanza na kulia, na ni wewe ulianza kumtamkia maneno ambayo hayafai. Ulimi uko na nguvu nyingi sana. Yale maneno ambayo tunatamka yako na nguvu mingi sana. Je, unatamkia wale wengine nini? Unaongea nini juu ya watoto wako? Unawatamkia nini? Watamkie baraka wakati ambapo unaongea na watoto wako. Yaani watamkie baraka. Mtoto wako ongea naye vizuri. Mwambie ya kwamba hata kama uliona last time alifanya nini, hata kama alikuwa ameanguka, hata kama alikuwa amefanya nini, yani ongea naye vizuri na umwambie ya kwamba ninajua mtoto wangu unaweza. Wakati ambapo unatoka hapa unaingia katika kidato cha kwanza, ninajua mtoto wangu wewe ni kiongozi. Ninajua ya kwamba wewe mtoto wangu, yani utaweza na kufaulu katika maisha yako, utaweza na kufanya hiki na kile. Mtamkie mema. Usianze na kumwambia ya kwamba naona tu utakuwa kama mtu fulani, naona tu utakuwa. Hapana. Ombea mtoto wako mema, mtamkie mema, na hayo maneno yataweza na kumfuata, na utaona yakifanya kazi katika maisha yake. Hata na wewe jitamkie Mema. Usije ukaanza kuona ya kwamba mambo, wakati ambapo mambo naenda mrama, unaona ya kwamba nilifanyiwa hiki, hata niliweza na kufanyiwa hiki nikarogwa. Wewe unaweza hata na kujiroga juu kupitia kwa ulimi wako, kupitia kwa yale maneno ambayo, yani yale majina ambayo unajiita wewe mwenyewe. Ulimi ama maneno ambayo tunayoongea na kinywa chetu yako na nguvu tele. Angalia huwa unajiongelea namna gani, unajiita nini, unaongea wengine namna gani. Ninakutakia siku ya baraka. Mwenyezi Mungu aendelee na kuwa pamoja nawe, Mwenyezi Mungu aendelee na kukuongoza, na pia Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu aendelee pia na kutufundisha jinsi ya kutumia vinywa vyetu. Bye bye.